Panga vizuri na tunajua muhimu wa hii mechi ya Jumamosi. Kwanza tunahitaji sapoti ya washabiki wetu uwanjani. Ile ni kitu ambayo muhimu sana kwa sisi wachezaji, kwa sababu ule uwanja ni uwanja kubwa, lazima washabiki waje wajaze ule uwanja watusapoti, kwa sababu tuna mechi muhimu sana. Ile mechi inatakiwa tupate matokeo mazuri hapa kwetu. Tukiangalia ile mechi ya wale wa jamaa kule kwao, na wao wanajaza uwanja wao, alafu wanafujo wale wa jamaa, sio mchezo. Na sisi huku, sisi hatutaki fujo huku, sisi tunataka washabiki waje wajaze uwanja, watusapoti, waimbe. Sisi kama Wakongo tunapenda washabiki waimbe. Ile muziki unaosikia kule juu kule na we ndani ndio unapata nguvu ya kupika magoli, kutetema nini, kusaidia timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwananchi, mwanachama, usibaki nyumbani. Usibaki nyumbani, njoo uwanjani, uje ujaze uwanja, utupe sapoti. Sapoti yako ni muhimu sana kwa sisi wachezaji, ili itatupa matokeo mazuri Jumamosi.
Bangala amkaushe Ibenge. Kiraka wa Yanga Yannick Bangala amevunja ukimya na kuwatumia salamu mashabiki wa klabu hiyo kuwa iwe isiwe ni lazima chama lao litinge makundi, huku akimfungia vioo kocha wake wa zamani Florent Ibenge aliyeinoa Al Hilal ya Sudani. Anainoa Al Hilal ya Sudani. Bangala alisema licha ya kujua ubora wa kocha Ibenge, lakini safari hii itakula kwake kwa vile Yanga imepania jambo moja tu, kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wao wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika ili kutinga makundi kuyasaka mamilioni ya fedha yaliyopo kwenye michuano hiyo. Nyota huyo kutoka DR Congo ambaye ubora wake uwanjani wa kucheza nafasi nyingi na kupewa jina la mzee wa kazi chafu, alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kitu kilichokuwa akilini mwa wachezaji wa Yanga ni kutinga makundi mbele ya Al Hilal ya Sudani watakayovaana wiki ijayo. Bangala alisema wanafahamu baadhi yao waliwahi kufanya kazi na kocha Ibenge, lakini safari hii watakapokutana itabidi awasamehe tu. Na nukuu alichokizungumza: tunafahamu kama wachezaji kuwa mara ya mwisho Yanga kucheza makundi katika ligi ya mabingwa Afrika ni mwaka 1998. Tunataka kuirudisha timu hatua hiyo, alisema Bangala ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora msimu uliopita, huku Yanga ikichukua makombe matatu bila kupoteza. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba tunajua haitakuwa kazi rahisi. Tunakutana na timu nzuri inayofundishwa na kocha aliyetulea, tunamheshimu sana na aliyetulea kama watoto wake, lakini kwa kukutana naye ni jambo la kawaida kwenye mpira. Hatuwezi kuweka malengo yetu pembeni kwa kuwa tumekutana na kocha aliyetulea ili atufunge. Tutapambana tuingie hatua ya makundi, alisisitiza Bangala, na kuongeza jeuri ya kuitoa Al Hilal inatokana na aina ya kikosi walichonacho msimu huo, ambapo ongezeko la wachezaji wapya pamoja na wao waliokuwepo tangu msimu uliopita ndio mtaji mkubwa kwao. Alisema Yanga pia ina kocha bora na Swedi Nabi ambaye watatumia mbinu zake kushinda mbele ya Ibenge watakapokutana Oktoba 8 mwaka huo katika mchezo wa kwanza utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kabla ya kurudiana wiki moja baadaye mjini Khartoum, Sudani. Na nukuu alichokizungumza: imani yangu inatokana na wachezaji ambao wameongezeka msimu huu, ni wazuri sana, wameongeza kitu kikubwa ndani ya timu na kuifanya kuwa bora zaidi. Akili yetu sasa ni kwa hawa Al Hilal ambao ndiyo kizingiti kilichopo mbele yetu, na kwa timu tulionayo tunaweza kuwatoa. Najua kocha Ibenge anatujua baadhi yetu hapa, lakini sisi tunatumia mbinu za kocha wetu Nabi kupata matokeo. Tunajua Al Hilal ina wachezaji wazuri, lakini hatuwezi kumwangalia mchezaji mmoja mmoja pekee. Kupata matokeo. Tutaweka umakini kwa kuiangalia timu yao nzima, alisema Yannick Bangala. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.